Nataka niseme tu kwamba Mheshimiwa Waziri alipokuja hapa katika kutekeleza hili, alirejea pia ahadi mbalimbali, zote zilikuwa zinalenga kuimarisha hapa. Kwa Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Waziri wa Nchi alipokuja alikuhakikishia kwamba eneo hili litajengwa. Akafikia hatua ya kuahidi na ahadi ambazo hata mimi nilipomuona kwenye TV nikaziogopa sana, za kwamba kama hakukamiliki, na anasema mimi naenda kumwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, naamini kwa tabia yake, naona anaanza kunijaza jaza madude. Anasema kwa tabia yake ninavyomjua, bahati yake tu kwamba nimekuja kwenye ziara Mkonge na kuja mkoani Tanga, nikasema basi ngoja nifanye utaratibu nimuokoe waziri mwenzangu asije akajiuzuru kwa kutokamilika mambo yanayotakiwa hapa. Kwa hiyo niko hapa leo kuona mwenendo, lakini pia kuhakikisha kwamba yale yanayopungua tumejaziliza, na miongoni mwa mapungufu ni ukosefu wa huduma muhimu kama vile maji, umeme, na inawezekana pia yako mengine yatajitokeza. Ahadi yangu kwenu, ahadi ya serikali kwenu, kwa mchango mnaotoa katika nchi hii, hatutawaacha wenyewe na michango yenu. Tumeanza na umeme. Namshukuru sana meneja wa TANESCO wa wilaya na mkoa kwa kuhakikisha wanatafuta vyanzo vya haraka kuhakikisha wanaleta umeme hapa. Najua tumeleta wakandarasi wilaya zote kwa ajili ya kupeleka umeme vijijini, na kazi hiyo inaendelea, na inawezekana pia mkandarasi yule ratiba yake alikuwa maeneo mengine, labda Magamba huko, lakini kwa haraka, kwa kutambua kwamba hapa kuna makamanda wetu wanajiandaa kwa ukakamavu, wanahitaji kufanya mazoezi na usiku, basi wamebadilisha ratiba zao na kuleta umeme mara moja. Na kwa taarifa ambazo ninazipata za kwamba ndani ya siku 3 kuanzia leo umeme utawaka, nina imani kabisa kwamba meneja ambaye namuona mbele yangu atakamilisha kazi hiyo kwa haraka sana. Sasa nisiseme tu mwenyewe, naye apate kisemewa, tuhakikishie haya.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama tulivyoahidi kwamba ndani ya siku 3 kuanzia kesho, sio leo Mheshimiwa Waziri, ndani ya siku 3 kuanzia kesho tutawasha umeme kwenye transformer, na baada ya hapo kama maandalizi ya majengo yetu yatakuwa yamekamilika, basi pia nako tutawasha. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Haya, lakini muhimu zaidi ni taarifa ya kwamba umeme sasa unakuja hapa kwetu. Eneo la pili ni la maji. Maji yanahitajika sana, na kwenye kambi hili, kwa kuwa ni kambi la mafunzo, maji yanahitajika zaidi. Mimi nimewahi kuwa jeshini. Askari aliyoko jeshini hana uhakika na maisha yake mpaka tu pale anapokwenda kulala labda. Maanake popote anakuwa anatembea, naambia kamanda, funga mguu, geuka kulia, hai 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 hai, kwepa ndege, unaanguka chini, unapindika, unaondoka pale umechafuka, lazima upate maji. Kwa hiyo shughuli ya kijeshi naijua. Kwa hapa maji ni muhimu. Mhandisi wa maji upo? Mhandisi wa maji, haya, njoo tuambie maji, tunataka maji. Makamanda
Waziri Mkuu, mimi naitwa Deusdedit Magoma, ni mkurugenzi wa ufundi kutoka Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini, yani RUWASA. Niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kutoa taarifa kwamba tumepokea shilingi milioni 150 kutoka kwa Katibu Mkuu Wizara ya Maji. Ndani ya mwezi mmoja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kambi hii itakuwa imepata maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa tumeongea na Mheshimiwa mbunge, viko vijiji vya jirani lakini kuna sekondari. Wakati tunakamilisha zoezi hili la awamu ya kwanza kuleta kwenye kituo hiki, tutakuwa vile vile tunatafuta fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijiji viwili pamoja na hizi shule na zenyewe zinapata maji katika muda mfupi.
Na mbili Anaposema ndani ya mwezi mmoja, maana kabla tarehe 22 maji yatakuwa yamefika hapa. Pigeni makofi tena mwalimu. Mheshimiwa Mbunge, jambo lako limepata majibu upande wa maji, kwamba maji haya yatapelekwa pia kwenye vijiji jirani pamoja na ile shule ya sekondari. Kwenye umeme huko ndo hakuna shida kabisa, kwa sababu mkandarasi wetu wa REA ambaye pia yuko wilaya ya Mkinga na bado anasimamiwa na TANESCO anaendelea na kazi ya kupeleka umeme kwenye vijiji vyote. Lakini pia serikali imefanya maboresho zaidi. Mwezi wa 9 mwaka jana ilishasaini mkataba wa kupanua wigo wa kupeleka umeme kwenye vitongoji pamoja na visiwani. Kwa hiyo swala la umeme, Mheshimiwa Mbunge, jua ile orodha ambayo uliwahi kuniletea na niliwaambia wananchi kwamba umeniletea orodha vijiji, tukaviweka umeme vilivyo tayari, vilivyobaki vyote na vyenyewe vitapata umeme. Kwa hiyo hilo, Mheshimiwa Mbunge, hatuna shida nalo. Sasa mapungufu mengine ni haya ambayo tumesema kwamba tunahitaji maboresho wa kuendelea na ujenzi, na iagiza Wizara ya Mambo ya Ndani. Hii ni Januari, tunaanza bunge kesho, maandalizi ya bunge la bajeti. Ujenzi wa hapa ni endelevu na unahitaji majengo mengi, si haya tu manne matano. Unahitaji Wizara ya Mambo ya Ndani ihakikishe katika mchakato huu wa kupanga matumizi ya fedha ndani ya wizara
watenge na fedha ya kuja uhamiaji kwa ajili ya kuja kujenga kambi hii ili kazi hiyo iweze kufanyika. Hatutaweza kuwaacha peke yao waweze
makamanda kutenga fedha kutoka mfukoni mwao bila serikali kuweka mkono na nguvu zake, pamoja na ujenzi wa majengo mengine. Lakini swala la kuwa na kituo cha mafunzo ni muhimu zaidi. Unapokuwa na mtumishi anakuwa na mafunzoni, anapata ujuzi mpya na mbinu mpya za namna ya kukabiliana na matatizo yote yaliyopo kwenye jamii. Baada ya kusema haya
ambayo yameleta leo, nirudie kusema kwamba ukaguzi uliofanya kwenye
majengo unaendelea vizuri mzuri, nimeridhika. Mwenendo wa mafunzo yanaendelea, kwa sababu bado mnaendelea, naamini mnaendelea vizuri kwa sababu ukakamavu nimeuona. Endeleeni na ukakamavu huo. Changamoto ambazo zilikuwa zimesalia, ambazo zilikuwa zinamfanya mpaka Mheshimiwa Waziri akaahidi kujiuzuru, sasa naamini jambo hilo lishatoweka, hata jiuzuru tena, kwa sababu umeme na maji unakuja.
Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inakushukuru sana kwa kutatua changamoto ya umeme katika kambi hii, kwani tayari imeanza kufanyiwa kazi na tunategemea muda wa siku 2-3 kuanzia leo, Mheshimiwa, umeme katika eneo hili utaanza kuwaka. Maana wakati nilipofika hapa nimejaribu kuzunguka, nimeiona kasi na spidi ya shirika hili la umeme wanavyofanya kazi usiku na mchana, pamoja na changamoto ya ardhi ya mawe, lakini wanafanya hivyo kuhakikisha kwamba jengo hili au eneo hili linapata umeme wa uhakika. Hii ni kazi kubwa na nzuri ambayo umeifanya. Leo tumetekeleza ahadi ambayo tuliahidi kipindi kilichopita. Kwa kikubwa nitoe shukrani zangu, lakini hata na mimi nimepata kupumua kidogo, maana nilikuwa nasema sasa hili likishindikana mheshimiwa waziri wangu itakuwaje? Na mheshimiwa waziri wangu mwenyewe ndio mwalimu wangu, ndio mwelekezaji wangu, naanzaje mimi? Lakini nashukuru leo anatusikia na anatuona, na huko aliko kwa sasa ana amani, maana zile akili ambazo alizungumza mheshimiwa mkuu wa mkoa hazikuwa tu za Kihehe, lakini zilikuwa ni akili za Kizaramo na Kimakunduchi pia. Maana sasa na mimi Makunduchi nikawa nasema itakuwaje akiondoka mzee, na mimi itabidi sasa na mimi nirudi nyuma kidogo. Lakini nashukuru leo wizara na jeshi ile la uhamiaji tuna amani ya kutosha kabisa, maana tulichokiahidi kimekuja na kimekuja kwa wakati. Maana wameshatuhakikishia watu wa TANESCO kwamba within 3 days umeme hapa unapatikana. Mimi nikwambie tu, wakati naingia hapa halijasimikwa hata nguzo moja, lakini natoka hapa nafanya ukaguzi, narudi nakuja huku nakuta maguzo yale yameshasimikwa na wazee wananiambia leo leo wanaanza kazi ya kuunga, manake kesho kesho kutwa jambo linakaa sawa. Kwa hili tuwapongezeni sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Kamishna Jenerali alimuomba Mheshimiwa Waziri Simbachawene aje kuweka jiwe aje afungue mafunzo haya. Ujenzi wa chuo unaendelea na uwekaji wa jiwe utakuja. Mheshimiwa Simbachawene alikuja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na alikuja akafungua mafunzo, na tulifungua kwenye kiwanja hiki hiki. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Simbachawene amechanganyika kidogo, ana ugogo na ana uhehe. Sasa sote tunawafahamu Wahehe, jambo likiwa zito sana, anaweza kuwa alikuwa anaahidi nisipoleta umeme, nisipoleta hiki nitajiuzuru. Lakini na uhakika Mheshimiwa Waziri Mkuu ungeshangaa sana, wala singejiuzuru, ungekuta ameshajitundika kwenye kamba kwa sababu ya kawaida ya Wahehe. Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kumwokoa yule Mhehe, maana ni Mhehe na mgogo, kwa sababu asingeweza kujiuzuru, angeweza tu kujitundika, hapo ikawa shida kubwa. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuona ahadi ya Mheshimiwa Waziri, na ahadi hiyo ilikuwa inachagiza maelezo ya kwako ya wakati wa kampeni kwamba chuo hiki kitajengwa, na akaeleza wewe ni shabiki mkubwa, na akasema ikifika mwezi wa pili umeme hauko hapa, basi mimi nitajiuzuru. Mimi nilikuwa namwangalia nikasema hii akili ya Kihehe hii anaweza akaenda kujifunga kamba. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu tunakushukuru sana. Ninao furaha kukuarifu Mheshimiwa Waziri Mkuu maagizo yako mara baada ya kuiona ile clip uliniagiza nihakikishe nafanya mambo mawili. Moja, kwenye ratiba naiweka ratiba ya kutembelea hapa, lakini la pili uniagiza TANESCO wakute wanafunga nguzo. Nguzo hizo Mheshimiwa Waziri Mkuu umeziona, na umeme unakuja hapa, na ni matumaini yangu Mheshimiwa Waziri Mkuu umeme huu hautaishia hapa, utaendelea mpaka kwenye kijiji ili wananchi pia waweze kufaidika na upatikanaji wa umeme. Lakini la pili Mheshimiwa Waziri Mkuu ulielekeza kwamba maji, mchakato wa maji uweze pia kupatikana. Kambi hii Mheshimiwa Waziri Mkuu ina vijana karibia 300. Hao vijana Mheshimiwa Waziri Mkuu ni senior officials. Wana vyeo hawa, wengine nimesoma nao mimi chuo kikuu cha Dar es Salaam. Huyu mtangazaji huyu nimesoma naye chuo kikuu, anaitwa Paul Msele. Ana cheo, maana yake na mimi nitakiwa niwe kwenye kambi hii. Kwa hiyo ni very senior officials wako hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kuona hili na kuwajali na kuona namna ya kuwasaidia ili hatimaye jeshi letu la uhamiaji liweze kufanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo swala la maji, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Katibu Mkuu tumeongea naye, waziri tumeongea naye, na wamemtuma hapa mkurugenzi kutoka UWASA ahakikishe awamu ya kwanza ya kuleta maji kutoka Kange Kasera kuja hapa inatekelezwa, na awamu ya pili ianze mara moja ya kuyapeleka maji kwenye kijiji cha Kichakamiba.
Kama alivyosema Mheshimiwa RC kwamba wiki iliyopita tulikuwa na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani na tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya maji na umeme. Mimi nasimama kwa niaba ya idara ya uhamiaji, ninatoa shukurani nyingi, shukurani sana sana, kwani ndani ya kipindi kifupi baada ya kuziona changamoto hizi nawe umeziangalia na sasa tunaanza kuzimaliza. Farijika sana sana kwa ujio wako, na kwetu ni baraka kubwa sana kukanyaga tu Mkinga ndani ya ardhi ya chuo cha uhamiaji hapa Tanga. Kwetu tunaona ni baraka kubwa sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwisho naomba nikushukuru wewe binafsi pamoja na serikali ya mkoa, wilaya, vijiji pamoja na timu ya kamanda uhamiaji mkoa na timu yake kwa kufanya kazi kubwa sana kuandaa hapa tulipo, pamoja na maafisa askari wa uhamiaji na watumishi wote wa idara ya uhamiaji kwa michango yao ya hiari ambayo imeweza pia kutuwezesha leo kusimama mbele hapa na kuweza kuwa katika chuo chetu cha uhamiaji Boma Kichakamiba.
Panaahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.